Je, una mahitaji ya kifedha kwa ajili ya kufanikisha mahitaji yako kwa haraka na kwa wakati? Kama ni ndio, jibu ni Uzima Tele SACCOS Limited. Uzima Tele SACCOS Limited ina uwezo wa kukukopesha zaidi ya milioni 10 tena kwa wakati bila tatizo. Jiunge sasa ili uweze kupata mkopo bila kupoteza wakati, ikiwa ni mtu binafsi, vikundi. Kufahamu jinsi ya kujiunga, fika ofisi za Uzima Tele SACCOS Limited zilizopo Kurasini, Dar es Salaam, kanisa la FPCT, au piga simu namba 0762 22 21 77 au kupitia 0673 22 21 71 au email uzimatelesacos@gmail.com. Uzima Tele SACCOS, tunafanikisha hitaji lako.
Halo, halo ndugu mtazamaji wa habari maalumu, na ni wakati ni mzuri sasa wa kwenda kusikiliza neno la Mungu, na Bwana amenipa nafasi tena ya kuwepo kwenye kipindi hiki kizuri cha Prayer Zone. Ni siku ya Ijumaa. Kila Ijumaa ninakuwepo muda kama huu saa 9 kamili mpaka saa 10. Na majina yangu naitwa Mchungaji Paulo Lawa. Ninachunga kanisa la TAG Victory Miracle Temple pale Goba Uwanjani, na ninawakaribisha katika ibada zetu. Ibada zetu ni siku ya Jumatano saa 10:30 hadi saa 12 na Ijumaa saa 10:30 hadi saa 12, na Jumapili ibada zetu zinaanza saa 1 kamili mpaka saa 6 kamili. Na ibada za maombi na maombezi ziko mahali pale, tunaendelea. Na ukitaka kuonana na mchungaji ni siku ya Jumanne kuanzia saa 4 mpaka saa 12. Unahitaji maombezi, njoo siku ya Jumanne, na siku ya Ijumaa ni ibada ya maombi na maombezi. Nawakaribisha sana katika kanisa letu. Namba zangu za simu ni 0715 20 10 35, 0715 20 10 35. Namba ya Airtel 0782 20 10 35, 0782 20 10 35. Nipigie baada ya kumaliza kipindi hiki au muda wowote nikitoka mahali hapa, nitapokea simu yako na nitakuhudumia. Na wakati huu sasa nikukaribishe twende tukasikilize neno la Mungu, na baada ya kusikiliza neno la Mungu pale mwishoni nitakuwa na maombi na maombezi kwa wewe unaye ambaye una shida, una magonjwa, una mapepo, una mizimu, umefungwa, umechezewa na nguvu za giza, basi nitakuhudumia wakati baada ya kumaliza kipindi hiki cha mahubiri. Na Mungu amenipa ujumbe mzuri katika kitabu kile cha Mathayo, Mathayo sura ile ya 11, Mathayo sura ya 11 na mstari wa 28 hadi 30. Na kichwa cha ujumbe kinasema, kwa Yesu lipo pumziko. Kwa Yesu lipo pumziko. Kwa Yesu Lipo Pumziko. Nitakwenda kusoma sasa ule mstari wa 28 kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 na mstari wa 28 hadi 30. Na neno la Mungu linasema, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Baba Mtakatifu, Mwenyezi Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Mfalme, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Baba, ni jioni nzuri iliyopata kibali machoni pako. Baba, ninawaleta wasikilizaji na wanaoendelea kunifuatilia mahali popote. Yesu, ninaomba ukawasikizishe ujumbe huu katika masikio yao ya ndani, wakasikie na kuelewa, ili Bwana ukawafungue, ukawaponye, ukawaweke huru. Baba, nami mjoli wako niliyosimama mbele ya watu wako wanaonifuatilia wakati huu, ninashuka na kunyenyekea mbele zako. Ninaomba e Bwana, achilia mafuta, achilia upako, achilia kibali, achilia neema, nikanene neno lako sawa sawa na mapenzi yako. Baba, ninajiweka mikononi mwako, ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Ndugu mtazamaji wa televisheni ya Habari Maalumu, ni wakati mzuri sasa wa kwenda kumsikiliza Mungu anasema nini juu ya maisha yako, anasema nini juu ya maisha yangu. Na tunaona katika neno la Mungu katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 na ule mstari wa 28, anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tunaona Yesu anatoa mwaliko. Yesu anatoa mwaliko kwa watu wenye shida, kwa watu wenye magonjwa, kwa watu wenye vifungo, kwa watu wanaoteseka na kila aina ya maonevu ya shetani. Anatoa mwaliko kwako, anasema njoni kwangu ninyi nyote. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Yesu anatoa mwaliko jioni ya leo, anasema njoo kwake. Kwake kuna pumziko, kwake kuna amani, kwake kuna matumaini, kwake kuna pumziko. Wewe uliojeruhiwa, wewe ulioteseka na mateso, Yesu anakualika jioni ya leo kwamba kwake kuna uzima, kwake kuna pumziko. Haleluya, haleluya. Na tunaona Yesu yupo kutuondolea mizigo ambayo shetani amewabebesha watu. Yesu yupo kutuondolea mizigo. Yesu yupo kutuondolea mizigo aliyowabebesha shetani. Amewabebesha watu mizigo yao, na kazi ya shetani ni kuwatesa watu walioko nje ya Kristo. Ukiwa nje ya Kristo, ukiwa nje ya Yesu, shetani atakuonea sana. Shetani atakubebesha mizigo, utake usitake, utabebeshwa tu. Kuna wakati fulani nilifundisha somo la nira, nikasema nira ni kifaa kinachotengenezwa kwa ajili ya kuweka shingoni mwa ng'ombe au punda au farasi, na kile kifaa ambacho kinaitwa nira kinamfunga yule punda au ng'ombe, na baada ya hapo ni kuanza kukokota ule mzigo aliobebeshwa. Atake asitake ataukokota tu, maana amefungwa ile nira. Ile nira inamfanya yeye awe chini ya mamlaka fulani, awe chini ya utawala fulani. Na shetani tunaona kazi yake Yuko tayari kuwabebesha mizigo watu, na hao watu watake wasitake, ni kwa sababu wako nje ya Kristo, watabebeshwa tu hii mizigo ya shetani. Huna uwezo wa kujinasua, huna uwezo wa kukataa mpaka umfuate huyu Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapompa Yesu maisha yako, ndipo unakuwa huru kweli kweli. Shetani hawezi kukuchezea tena. Shetani hawezi kukubebesha mizigo, maana uko ndani ya ufalme wa Yesu, uko ndani ya utawala wa Yesu. Na jioni ya leo niko mahali hapa kukuletea neno la Mungu litakalo kutoa kwenye hiyo mizigo. Najua Watanzania wengi wanateseka sana na mizigo. Ipo mizigo ya aina mbalimbali. Watu wanateseka na mizigo ya magonjwa. Watu wanateseka na mizigo ya kutokuzaa. Unakuta mtu yuko kwenye ndoa miaka 10, miaka 15. Na nimepata hizo kesi, watu wengi sana wamenipigia simu, mchungaji, nina miaka kadhaa tangia tumeoana na mume wangu sijapata mtoto. Na nimekuwa nikiwaombea, baadhi ya wengine nimepata shuhuda, nilipowaombea Bwana amefungua matumbo yao, wameanza kupata, wamepata ujauzito. Na kazi ya Yesu ni kuondoa ile mizigo uliobebeshwa na shetani. Na unaona wengine wana mizigo ya kukataliwa, roho ya kukataliwa nao ni mzigo. Unashangaa kila unakokwenda unakataliwa, umebebeshwa roho ya kukataliwa, hufanikiwi. Na kila unapojitahidi kufanya biashara, unafanya kazi, hufanikiwi. Nini? Umebebeshwa hiyo nira ya umaskini, umebebeshwa mzigo wa umaskini. Na Yesu yuko tayari kukuondolea huo mzigo unaokutesa katika maisha yako. Yesu yuko tayari kukuondolea hilo tumbo lililofungwa wewe usizae. Yupo tayari jioni ya leo. Na ninataka kukuhakikishia kwamba Mungu amewaponya watu wengi sana. Nilipowaombea Bwana akawafungua. Alikuwepo mama moja amefungwa ndani ya miaka 10 hana mtoto. Ndani miaka 10 hana mtoto. Akawa amechoka, amekata tamaa. Mume wake anatoka nje ya ndoa, amevumilia, ameshindwa, akaanza kutoka nje ya ndoa. Nini anahitaji? Mtoto. Yule mama akawa amekata tamaa, anasema mchungaji, naomba unisaidie. Mume wangu ametoka nje ya ndoa ni kwa sababu sina mtoto. Na mimi nimefika mara nimekata tamaa, nahitaji mtoto. Nikamwambia usikate tamaa. Huyu Yesu ukimkaribisha ndani ya maisha yako, yeye atageuza kilio chako kuwa furaha. Atageuza mateso yako kuwa amani. Atageuza vicheko vya watu waliokuwa na kucheka, wataanza kushangaa. Hivi ni huyu tuliokuwa tunamcheka, leo tunaona ni mjamzito, leo tunaona ana watoto. Mungu atabadilisha kilio, atabadilisha kilio chako na kitakuwa furaha juu ya maisha yako. Na tunaona katika ule kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 8. Nataka nikuonyeshe kazi ya Yesu kuja duniani. Kazi ya Yesu kuja duniani. Alikuja duniani kwa kazi maalum. Ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Tunaona kazi ya Yesu ni kubebesha mizigo watu, kubebesha mizigo ya magonjwa, kubebesha mizigo ya umaskini, kubebesha mizigo ya kukataliwa, kubebesha mizigo ya kutokufanikiwa. Lakini Yesu amekuja duniani kwa kazi maalum. Amekuja kwa kazi maalum. Anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa Yesu amekuja kutua mizigo ya watu. Watu wamebebeshwa mizigo na shetani. Yesu anakuja kuiondoa ile mizigo waliobebeshwa. Shetani amewabebesha watu magonjwa. Yesu amekuja kuondoa yale magonjwa waliobebeshwa watu. Shetani amefunga watu wasizae. Yesu amekuja duniani ili kufungua waliofungwa na hali ya kutokupata ujauzito na hali ya kutokuzaa. Yesu amekuja kuwafungua na kuwaweka huru na watu waweze kupata watoto na wafurahie maisha yao. Kwa hiyo Yesu amekuja kwa ajili yako wewe mtazamaji. Yupo kwa ajili yako. Usilie jioni ya leo. Usikate tamaa jioni ya leo. Yesu yupo kwa ajili yako. Yupo kwa ajili yako. Yupo kwa ajili yako. Unapompokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umejisalimisha, umejisajili kwa Bwana Yesu. Na ikiwa huwa anatolea mfano kwa mtoto, mama mzazi ambaye ana mtoto mchanga, hawezi, yule mtoto mchanga ambaye hawezi hata kuinuka, hawezi kugeuka, bado ni katoto kachanga, kana miezi, kana kuanzia siku moja mpaka miezi miwili mitatu. Mama mzazi wa mtoto, hata kama alikuwa anafua nje, anaposikia kilio cha mtoto, mtoto amepiga kelele, yule mama huwa anaacha shughuli yake na kukimbia kwenda kutazama yule mtoto. Mama anamwangalia mtoto, kuna kitu gani? Maana wamama wana uzoefu. Mtoto anapolia wanajua hiki kilio cha mtoto ni cha njaa, anahitaji nyonyo. Hiki kilio cha mtoto amechoka kulala. Hiki kilio cha mtoto amejikojolea, anahitaji kubadilishiwa nguo. Ndivyo ilivyo kwa Bwana Yesu. Tunapokuwa watoto wa Mungu, tunapokuwa watoto wa Yesu, tunapokuwa watoto wa Mungu, tunapomuita yeye, anaposikia kile kilio, anasikia maombi yako, anaacha shughuli zake zote, anaanza kukutazama wewe ambaye ni mtoto wake, umeyapeleka maisha yake kwake. Anakusikiliza, mwanangu hiki kilio anahitaji nini? Mwanangu hiki kilio anahitaji nini? Haleluya, haleluya. Yesu yupo kwa ajili yetu. Yesu yupo kwa ajili yetu. Yupo kwa ajili yetu jioni ya leo. Nataka nikualike kwa Bwana Yesu. Kama anavyotualika, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na mizigo. Anasema kwake kuna pumziko. Unayeteseka na magonjwa, unayeteseka na vifungo, anasema kwake lipo pumziko. Na jioni ya leo ninakualika na ninakukaribisha kwa Bwana Yesu. Huyu Bwana Yesu atakuondolea hiyo mizigo uliyobebeshwa na shetani. Atakuondolea hiyo mizigo uliyobebeshwa na waganga. Atakuondolea hiyo mizigo uliyobebeshwa na roho za kichawi. Jumapili iliyopita nilikuwa naombea watu. Akaja binti fulani, nikawa nimemwombea wiki iliyopita, akawa na vifungo. Nilipomwombea vile vifungo vikatoka. Lakini nikashangaa aliporudi Jumatano ibadani, nilipoanza kuhubiri yale mapepo yakaanza kupagawa, yakaanza kupiga kelele. Nikasema, mwanangu vipi, mbona Jumapili nilikuombea nayo mashetani yaliondoka, imekuweje tena yamerudi leo? Roho Mtakatifu akaniambia, ni kweli huyu mtu aliombewa na vile vifungo vikaondoka, lakini kuna madhabahu kwenye mwili wake bado hajaamua kuyaacha, bado hajaamua kuacha hizo madhabahu, bado anaendelea kuzitumikisha. Kwa hiyo yale mashetani yalipotoka hayakucheza mbali, yakawa yanadai, mbona sisi bado tuna vitu vyetu, tuna uhalali sisi kumwingia huyu mtu, tuna uhalali, ile bado ni nyumba yetu, kuna vitu bado anavyo hajavikataa. Nikajifunza wakati mwingine tunapowaombea watu, ukiona mtu mapepo na mashetani yanatoka na kurudia mtu, ujue kuna vitu bado hajaamua kuviacha, hajaamua kuvitupa, hajaamua kuwa wazi na kuvionyesha vile vitu kwa mtumishi na vikachomwa. Ndipo nikamuuliza, mwanangu, hebu kuwa mkweli, nieleze kuna kitu gani kwenye maisha yako? Kuna maagano gani ndani ya maisha yako? Kuna kinga gani unayotembea nayo? Mimi naona kuna mlango ambao bado uko wazi, Mashetani yanapotoka yanasema bado huyu ni mtu wetu, mbona hajaamua kurudisha vitu vyetu? Ndipo yule binti akasema, ni kweli baba, nina vitu. Nikamwambia vitu gani? Akasema nina ilizi, na ile ilizi imeshonelewa kwenye nguo ya ndani, kwenye upindo wa nguo ya ndani. Na akasema nina madawa mengine, nilienda kwa mganga, nilipewa yale madawa kwa ajili ya kuogea na kujifukukiza. Nikamwambia hiyo ndiyo shida, huwezi ukapona kama hutaamua kuvirudisha hivyo vitu kwa shetani. Vilete hivyo vitu tuvichome, shetani hata kudai tena, shetani hata rudi tena, utakuwa umemdhibiti, atakuwa hana haki ya kuendelea kukutesa wewe. Akasema, baba mchungaji, niko tayari, ngoja niende nyumbani nikavichukue, viko kwenye begi. Nikamteua mzee wa kanisa, nikasema nenda naye. Alipoenda naye pale, akaenda kuvichukua vile vitu, na baada ya kuvileta pale kanisani tukavichoma vile vitu. Baada ya kuchoma tu vile vitu, yale mashetani yakaaga, yakasema tunaondoka, hatutarudi tena. Kwa hiyo unaona watu namna wanavyoteseka. Unamwona mtu amejilemba, unamwona yuko vizuri amevaa, lakini anatembea yuko barabarani, anatembea na madhabahu, anatembea na mashetani, anatembea na majini yako kwenye nguo na wameshona kwenye pindo. Kwa macho haya ya kawaida huwezi ukaona, maana wamemshonelezea kwenye nguo ya ndani, anatembea na ilizi. Na sasa hivi watu hawavai mailizi yanayoonekana. Zamani ulikuwa unaona mtu anavaa shingoni, anavaa kwenye mkono, na baada ya kuona shetani anagundulika sana. Sasa mtindo wanaofanya sasa, wanaweza wamepanga, wanafanya huo mtindo wa kushona kwenye pindo ambacho huwezi ukaamini wala huwezi ukajua. Na wakati mwingine watu wanawamezesha, anakunywa kinaingia ndani ya tumbo, yanakuwa ni maagano makali sana. Haleluya, haleluya. Na tukamwombea yule binti, Bwana akamfungua. Na hivi ninavyokuambia, Bwana amemfungua, yuko vizuri, na Bwana amemponya, yuko salama. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie watu wanateseka. Watu wanateseka sana. Hata mwaka majuzi nilikuwa nafanya huduma hii ya maombi na maombezi. Bwana amenipa hiyo huduma ya kuwafungua watu. Bwana ameachilia kipawa cha kuwafungua watu. Miujiza iliyotendeka ndani yangu, Bwana amenitumia miujiza mingi sana ya kupita kawaida. Haleluya, haleluya. Na alikuja kijana moja, ulikuwa ukimuona hivi kwa macho uwezo kazania kama ni mchawi konkodi. Alikuwa ni mchawi na alikuwa ni kiongozi katika Afrika hii. Alikuwa ni kiongozi. Alikuwa ni mwenyekiti, na akawa ametumwa kwa kazi maalum kuja kulifunga lile kanisa mahali ambapo ninamtumikia. Anasema nilitumwa na mkuu wangu kuja kulifunga hili kanisa, ili watu watakapokuwa wanakuja hawataliona hili jengo. Watakuwa naona tu uwanja ni kama uwanja wa mpira, watakuwa wanaona wakati mwingine ni kama bahari, hakuna jengo. Na alipojaribu kufanya hivyo, alipoingia tu kwenye ibada zetu, kwenye kanisa letu, ndipo akakutana na Mungu wetu, akakutana na Yesu. Yule kijana akakamatwa, na alipokamatwa na tukaanza kumwombea. Baada ya kumwombea akawa amefunguka, lakini kukawa kuna maagano makali sana, alimezeshwa. Na wakati huo nilikuwa bado sijafungua huduma, nikiwa mzee wa kanisa. Basi nikapeleka taarifa kwa mchungaji, na mchungaji akasema huyu mtu inatakiwa akae na mzee wa kanisa. Wazee wangu wa kanisa wengine wote wakakwepa, na mimi nikajitolea. Na aliniambia kwamba yeye kazi yake kubwa huwa anawachukua watoto wadogo. Anaweza akamtazama tu huyu mtoto, hata kama mama mzazi amembeba mgongoni, akamtazama tu, basi akimpenda yule mtoto kwa heri. Utashangaa mtoto anaanza kukohoa, anaanza kulia, dege dege, ndo bye bye. Kwa hiyo nikamkaribisha, nikamwambia huyu aje kwangu. Akaja kwangu, na tulikuwa na mtoto mdogo. Mke wangu akasema, mchungaji, Kipindi hicho ni mzee wa kanisa. Anasema, mzee wa kanisa, unamkaribisha mchawi aje kwenye nyumba yangu? Mimi mtoto wangu bado mtoto mdogo sana, na ameshuhudia kwamba yeye kitengo chake huwa anachukua na huwa watoto wadogo. Nikamwambia Mungu, nikamwambia mama, usiwe na hofu, Mungu niliye naye ni mkuu sana. Huyu mchawi yuko mikononi mwetu, hawezi jambo lolote. Nikamkaribisha. Sasa akawa anaendelea maisha pale, lakini tukahamishia ibada zetu kanisani. Tukila tukichakula cha jioni tunakwenda kanisani, hakuna kulala pale ndani. Na tulipoendelea na maombi na maombezi, ndipo niliposhuhudia siku hiyo, kumbe wachawi wana fimbo zao. Wakati tunakaribia kanisani, nikashangaa mtu anapigwa fimbo za kichawi. Sasa nasikia ile milio ya fimbo na ninasikia kupigwa mtu, lakini simuoni mtu anaipiga wala sioni fimbo. Nilipouliza nini, nasema wachawi wapo wengi sana, wananipiga na fimbo za kichawi, wanapokezana. Nikasema, Yesu, unanifundisha nini? Nifanye nini sasa ili kumponya huyu kijana? Maana yuko chini anagalagala. Roho Mtakatifu akasema, weka mkono juu yake, hao wachawi watasambaratika, watamwachia. Nikaweka mkono juu yake, wale wachawi wakakoma kumpiga, na akanishuhudia akasema, wale wanakimbia, wanakimbia. Haleluya, haleluya. Yesu amekuja duniani ili kutua mizigo. Kuna watu wamebebeshwa mizigo bila kujijua. Huyu kijana ninayekushuhudia, yeye alipewa mikoba na bibi yake akiwa kijana mdogo. Kwa hiyo ile mizigo ikawa inamtesa, ule uchawi na uganga ukawa unamtesa mpaka sura yake ilibadilika. Yule kijana ulikuwa ukimtazama hivi, wewe mwenyewe utakwepesha macho. Alikuwa anatisha, macho yake mekundu, uso wake unaonekana ni kama muuaji, kwa sababu alikuwa na ngome, alikuwa na majini, alikuwa na mapepo mengi sana. Lakini tunaona Yesu aliweza kumtua ile mizigo aliyokuwa amebebeshwa. Haleluya, haleluya. Na yule kijana alikuja kufunguliwa ni baada ya mimi kuweka mkono juu yake. Alitapika ilizi kwa mara ya kwanza kuona mailizi. Alitapika ilizi lililoshonwa na kitambaa chekundu. Lile ilizi lilikuwa ni kubwa sana, huwezi ukaamini kwamba lilitokea kwenye koo. Na alitapika vizibo, kile kifuniko cha maji ya uhai vimefunikizwa viwili, chekundu na cha bluu, vimefungwa, na nilipata shida sana kuvifungua vile vizibo. Lilikuwa ni agano gumu sana. Na hilizi ya tatu ilikuwa ni bangili. Wanawake wao wanavaa bangili zile za chuma. Wewe fikiria bangili inayopita kwenye mkono na inakaa hapa. Bangili ni kubwa, lakini ilitokea kwenye koo. Kwa uwezo wa jina la Yesu, hata kama umeingiziwa lilizi kubwa la namna gani, Yesu anaweza kulitoa na likapita kwenye koo lako. Na yule kijana alikuwa na mateso sana, alikuwa na mateso sana. Kwa hiyo tunaona Yesu amekuja kutua mizigo ya watu. Na Yesu alitua huu mzigo wa huyu kijana aliyekuwa anatembea na mailizi yako ndani, anatembea na matambara yako ndani, anatembea na bangili kubwa ambayo ilikuwa ni ngumu kutokea kwenye koo lake. Lakini Yesu alitua ile mizigo aliyokuwa amebebeshwa. Mimi sijui wewe una mzigo gani uliobebeshwa. Yawezekana bibi zako walikubebesha ukiwa mtoto mdogo na ujielewi. Wakati mwingine unaota njozi ukiwa kwenye makaburi, na wakati mwingine unaota njozi uko kwenye mashimo marefu, na wakati mwingine unaota njozi unakimbizwa na ng'ombe, na wakati mwingine unaota njozi unakula manyama yanayotoka ardhini na yana mafunza kabisa, wale wadudu wanatokea kwenye nyama unazokula. Kwa taarifa yako, hizo nyama sio nyama za kawaida, ni nyama za wanadamu. Leo Yesu yuko tayari kukutua hiyo mizigo uliyobebeshwa. Haijalishi ulibebeshwa na babu yako aliyokufa, haijalishi ulibebeshwa na bibi yako aliyokufa, haijalishi ni mwaka gani alikufa. Ninachojua, jina la Yesu linaweza kubadilisha. Jina la Yesu linaweza kuondoa hiyo nira. Jina la Yesu linaweza kuondoa huo mzigo uliobebeshwa bila kupenda.
Haleluya, haleluya. Na watu wanachoshwa na mambo mengi sana. Watu wamechoshwa na mambo mengi. Watu wengine wana mizigo ya kuongea peke yao barabarani. Huo nao ni mzigo. Ukiona mtu anaongea peke yake barabarani, nishawahi kushuhudia mtu anaongea, anajiuliza mwenyewe, anajijibu mwenyewe, anacheka mwenyewe, anasikitika mwenyewe, anatikisa kichwa mwenyewe, yuko peke yake. Hiyo ni mizigo, amebebeshwa mizigo. Na unamwona yuko smart kabisa, sio kwamba ni kichaa. Yuko smart kabisa, yuko vizuri, ana akili timamu. Lakini huyu mtu mizigo imemwelemea mpaka anaanza kuongea mwenyewe, mpaka anaanza kujibisha mwenyewe, mpaka anaanza kujihoji mwenyewe, mpaka anaanza kujijibu mwenyewe yale maswali anayojiuliza. Hii ni mizigo waliobebeshwa watu. Na leo lipo pumziko kwa Bwana Yesu. Yesu anakualika jioni ya leo, anasema njoni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo. Anasema kwake kuna pumziko, kwake kuna uzima, kwake kuna amani, kwake kuna furaha, kwake kuna maisha bora. Haleluya! Na unaona watu wamebebeshwa mizigo ya umaskini, watu wamebebeshwa mizigo ya kukataliwa. Anajua kabisa, lakini yeye hakulazimishi, anatoa mwaliko wa hiari. Na ndio maana Yesu aliwaponya wale waliokuwa wanahitaji uponyaji, aliwaponya waliokuwa wako tayari kupokea uponyaji. Hamlazimishi mtu Yesu, yeye anatoa mwaliko kwa hiari. Anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na mizigo, anasema nami nitawapumzisha. Liko pumziko kwa Bwana Yesu. Mimi sijui una mizigo gani uliyobebeshwa. Mimi sijui mizigo yako ni magonjwa. Mimi sijui mizigo yako ni madeni. Wakati mwingine una madeni mpaka unashindwa kutoka kwenye nyumba yako, maana umekopa kila mahala. Unapofungua mlango unaona kama kila mtu anayekuona anakudai deni lako. Njoo kwa Yesu jioni ya leo akupumzishe na hiyo mizigo ya madeni. Haleluya, haleluya. Kwa Yesu anasema sisi tutakopesha wala hatutakopesha. Ukimwamini Yesu, ukimwamini Yesu, Bwana atafungua milango ya fedha. Bwana atafungua milango ya biashara yako. Bwana atafungua milango ya kampuni yako. Bwana atafungua milango ya ajira yako. Na Bwana atakustawisha katika kazi yako, atakustawisha katika biashara yako. Utapata fedha na utakopesha wala hautakopa kwa jina la Yesu. Hiyo ndio ahadi ya Yesu. Anasema tutakopesha wala hatutakopa. Ukiwa mwaminifu kwa Bwana Yesu, utakopesha wala hautakopeshwa. Haleluya, haleluya. Leo anasema njoo kwangu, anakukaribisha Yesu. Leo anakukaribisha Yesu. Anasema njoo kwa Yesu ili akupumzishe. Kwa Yesu kuna pumziko. Na ndio maana tunapowaombea watu, mtu mwenye vifungo, mtu mwenye mapepo, unapofungua yale mapepo na majini, baada ya kufunguliwa anajisikia mwepesi. Kwa nini anajisikia mwepesi? Alikuwa amebebeshwa mizigo. Kwa nini anajisikia mwepesi? Alikuwa amebebeshwa mizigo. Na hii mizigo hakuna mwanadamu anayeweza kuitua ile mizigo. Ni jina la Yesu peke yake. Tumepewa mamlaka, tumepewa jina la Yesu. Anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa, juu ya watu wenye vifungo, juu ya watu wenye mapepo, nao watafunguliwa kwa jina la Yesu. Kwa taarifa yako, maji hayawezi kuondoa hii mizigo. Maji yaliyotengenezwa na wanadamu hayawezi kuondoa hiyo mizigo. Mafuta haya yaliyotengenezwa na mikono ya wanadamu hayawezi kuondoa hiyo mizigo.
Ni jina la Yesu peke yake. Anasema tumepewa jina la Yesu Kristo ili kuondoa vifungo, ili kuondoa mapepo, ili kuondoa majini, wala si maji, wala si mafuta. Tumepewa jina la Yesu. Na leo ukiliamini jina la Yesu, ukiliamini jina la Yesu, Yesu atakupumzisha. Haleluya, haleluya. Mwaliko huu ni wa neema. Ni wa neema, ni mwaliko wa neema, si mwaliko wa kulazimishwa, ni mwaliko wa neema. Kuokoka ni neema. Wengi wanatamani wampe Yesu maisha yao, lakini wamefungwa. Na hii ni neema kwako hata kusikiliza neno la Mungu jioni ya leo. Hii ni neema. Yesu anakupenda. Umekaa hapo sebuleni unafuatilia ya mahubiri, ujue hiyo ni neema. Yesu ana jambo na wewe, anataka kufungue. Yesu ana jambo na wewe, anataka kurejeshe. Yesu ana jambo na wewe, anataka umtumikie. Yesu ana jambo na wewe, anataka kutua hiyo mizigo. Hii ni neema. Wengi hulemewa na dhambi. Wengi hulemewa na dhambi. Unakuta mtu anasema, hivi mimi nitawezaje kuacha sigara? Hivi mimi nitawezaje kuacha pombe? Hivi mimi nitawezaje kuacha roho ya uzinzi? Ana mwanamke lakini bado hariziki na yule mke aliyopewa na Mungu, bado anaendelea kutoka nje. Hicho ni kifungo, hilo ni furushi, lazima uondolewe kwa jina la Yesu. Lazima uondolewe kwa jina la Yesu. Watu wamelemewa na dhambi. Watu wamefungwa na dhambi. Haleluya, haleluya. Yesu anakualika jioni ya leo. Ipo neema kwa Yesu. Ipo neema kwa Yesu. Lipo pumziko kwa Bwana Yesu. Anakualika, njoo upumzike. Achana na hiyo mifungo, achana, achana, achana na hiyo roho ya udini. Umebeba dini lakini huna Yesu ndani yako, huna Mungu ndani yako. Njoo kwa Yesu, achana na hiyo dini, achana na hiyo dini. Kimbilia Yesu, kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu, na yeye atakupokea. Utakuwa salama, utakuwa salama. Hutateswa na wachawi, hutateswa na majini, hutateswa na mizimu, utakuwa salama. Haleluya. Haleluya, haleluya. Wengi wana kesi, tunaona wengi wana mizigo ya kubambikizwa na kesi. Unakuta mtu anashtakiwa, anabambikizwa kesi ambayo hakuifanya, na kila anapojaribu msaada kujinasua kwenye hayo magereza anashindwa. Yuko kwenye mikono ya serikali, yuko kwenye mikono ya gereza, hawezi kujinasua mwenyewe. Tunaona Petro anafunguliwa ndani ya gereza kwa sababu walikuwepo watumishi wa Mungu waliomuombea, na milango ya gereza ikamwachilia Petro. Na jioni ya leo, ukiwa una vifungo, ukiwa una magereza, Yesu yuko mahali hapa, atakufungulia hiyo milango iliyofungwa ya kutokufanikiwa, hiyo milango ya magonjwa, ya kuugua, hiyo roho za kukataliwa. Leo Yesu anakwenda kufungua milango iliyofungwa kwa jina la Yesu. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19 anasema, basi watu wote wakulao wataliwa. Yeyote aliyopanga kukula wewe, aliyopanga kukutafuna wewe, aliyopanga kukuua wewe, anakwenda kufa yeye kwa jina la Yesu. Yeyote aliyopanga kukutafuna nyama, anakwenda kukutafunwa yeye kwa jina la Yesu. Maana yeye atakusimamia nawe utapata pumziko. Huyu Yesu atakusimamia katika hiyo vita, katika hiyo jaribu, katika hiyo mateso, atakusimamia, utapata pumziko. Haleluya. Na ile Zaburi 91 mstari wa 13 anasema, maana hao Maana hao adui zako watapotea, hao maadui zako watapotea, hawataonekana tena kwa jina la Yesu. Yesu anakwenda kuwapoteza hao maadui zako wanaokufuatilia usiku na mchana, wanaokufuatilia kwenye kazi yako, wanaokufuatilia kwenye miradi yako, wanaokufuatilia kwenye ajira yako. Anasema Yesu anakwenda kuwapoteza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Maana anasema yeye atakusimamia nawe utapata pumziko. Kwa Yesu lipo pumziko. Haleluya, haleluya. Zaburi ile ya 92 na ule mstari wa 9 anasema nao watapigana nawe lakini hawatashinda. Watapigana na wewe lakini hawatashinda. Watakutafuta tafuta lakini hawatashinda. Yesu ametuahidi ushindi. Hajazuia jaribu, hajazuia wewe kutafutwa na wachawi, hajazuia wewe kupewa magonjwa, lakini anasema watajaribu kukurushia magonjwa lakini hawatashinda. Upo ushindi juu yetu, upo ushindi juu yetu, yapo mafanikio juu yetu, kupo kuinuliwa juu yetu. Haleluya, haleluya. Maana yeye atakusimamia na utapata pumziko kwa jina la Yesu. Na Naumu anasema unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Je, hilo jaribu lako limekufanya umemwacha Mungu wako? Umewaza ugonjwa badala ya kumwaza Yesu akuponye. Hiyo shida yako umeipa kipaumbele, umeliacha jina la Yesu. Hiyo biashara yako ambayo haiendi umeipa nafasi kipaumbele, umemwacha Yesu, umebaki kulia, unaililia hiyo biashara. Anasema unawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, atakomesha wachawi, atakomesha waganga, atakomesha mizimu, atakomesha mapepo, atakomesha hata kama ni mzazi wako anayekuloga, maadamu ni mchawi, anasema yeye atawakomesha kwa jina la Yesu. Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Yeye amekuahidi jioni ya leo anakwenda kukomesha magonjwa, anakwenda kukomesha laana, anakwenda kukomesha umaskini, anakwenda kukomesha hilo tumbo lisilozaa, linakwenda kuzaa kwa jina la Yesu. Kinachotakiwa, mpe nafasi Yesu, mpe nafasi Yesu. Haleluya. Nikupe ushuhuda moja ninapokwenda kumaliza, halafu nikakuombea. Rafiki yangu mmoja alipata ajali. Alipata ajali mbaya sana. Alipata ajali mbaya sana. Watu walipokwenda kumuokoa, maana alidondokea chini ya daraja, gari liliruka, lilipaa. Alipoenda kudondokea chini ya daraja, akawa amezirai, amezimia kabisa. Wakamuokota, wakampeleka, wakamfaulisha kwenye gari jingine. Wale wengine watu wengine alikuwa amewapakia walivunjika mikono, wengine miguu. Cha ajabu, yule mtoto mchanga alikuwa na umri kama wa miezi 5, hakupata jeraha lolote wala hakutikisika, kalikuwa kazima kale katoto. Yule rafiki yangu walipompeleka hospitali, walipomcheki madaktari, madaktari wakamwambia, tunasikitika kwamba maisha yako wewe ndo basi, maana fani yako ilikuwa ni udereva, kwa hiyo hautaendesha gari tena na hautafanya kazi tena na hautatembea wala hautakaa, utakuwa ni mtu wa kugeuzwa kitu kitandani. Uti wa mgongo, alisema zile pingili za uti wa mgongo zimekatika. Pingili zikikatika za uti wa mgongo, hii ndio kama injini, zinapokatika hizi huwezi ukafanya jambo lolote. Yule mtumishi wa Mungu alikuwa ameokoka na alikuwa mwana maombi kweli kweli, ameokoka kweli kweli, ni mwaminifu kwa Mungu. Akageuza ile taarifa, akasema, mnasemaje madaktari? Akasema tunasikitika kwamba hautapona, hautakaa, hautatembea, hautafanya kazi. Akasema mimi ninachojua, mimi ni mzima, yuko kitandani, mimi ni mzima, sijavunjika uti wa mgongo, uti wa mgongo wangu ni mzima.
Aliyevunjika ni shetani, na yeyote aliyehusika kusababisha hii ajali, huyo ndiye alivunjika, mimi sijavunjika. Madaktari wakaanza kucheka, wanasema huyu mtu amechanganyikiwa, mshikeni vizuri, asije akakurupuka kwenye hicho kitanda yakatokea madhara mengine. Akasema mimi sijachanganyikiwa, nina akili timamu, ninawasikiliza mnachoongea. Mimi sijavunjika uti wa mgongo, mimi ni mzima, aliyevunjika ni shetani. Akasema ninaomba Biblia. Baada ya kupokea ile taarifa, Biblia akaiweka hapo, akawa yeye na kusoma neno la Mungu, yeye na maombi, yeye na kusoma neno la Mungu, anapiga kelele mle kwenye hodi, anaomba, anakataa ile taarifa. Anakataa ile taarifa. Nataka nikufundishe jioni ya leo, kuna taarifa nyingine zinakuja, ni lazima uzikatae. Ukizikubali zile taarifa ndio mwisho wako, bye bye. Unaona huyu mtu anaikataa kupokea ile taarifa, na badala yake matokeo yake wakaja tena baada ya siku tatu kuja kumcheki anaendeleaje. Walipochukua tena vipimo, wakampiga picha, wakaanza kushangaa, huyu mtu si tulimthibitisha kwamba huyu mtu amevunjika uti wa mgongo na atafanya kazi. Wakasema, isee, wewe una Mungu, Mungu wako ni mkubwa sana. Yaani leo hii tunaona matokeo ni tofauti kabisa. Anasema tunaona kaufa kadogo ambako hakata kufanya wewe usifanye kazi. Haka kaufa katazibika na utarudi kwenye hali yako, utarudi kufanya kazi yako, kwenye ajira yako utafanya kazi, ila utakaa tu miezi 6. Akaanza kukataa tena ile miezi 6. Akasema sitalala miezi 6. Ninakataa, sitakaa kwenye kitanda miezi 6. Mimi nataka kurudi kwenye kazi yangu. Bwana alifanya muujiza pale kitandani. Hakwenda mtumishi yoyote kumwombea, kumweka mkono. Ni ile imani yake, ni yale matamshi yake aliyoyabadilisha. Yule mtu alikaa miezi 3 tu, anafanya mazoezi, anatembea, baadaye akarudi kwenye kazi yake. Mpaka leo hii ninavyokuambia ni mtumishi wa Mungu, yuko salama, yuko vizuri. Huwezi ukaamini kama ndo yeye alipata ile ajali. Haleluya, haleluya. Kwa Yesu liko pumziko. Na jioni ya leo, haijalishi unapita nyakati gani, haijalishi unapita kwenye jaribu gani, haijalishi unapita kwenye mateso gani, Yesu yuko mahali hapa. Yeye yuko mahali hapa kukupumzisha kwenye mateso yako, kuweka pumziko kwenye laana ulizotabiriwa na wazazi wako na ukazikubali. Yeye yuko tayari. Ukikubali kumpokea huyu Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakwenda kurejesha kila kilichoibiwa kwenye maisha yako. Anakwenda kurejesha. Na anasema mateso hayatainuka tena kwa maana ya pili. Hayo mateso unayoyapitia hayatainuka tena mara ya pili. Hayatainuka tena mara ya pili. Leo hii nikikuombea, hiyo jaribu, hayo magonjwa, hiyo laana haitainuka tena kwa mara ya pili. Ikitoka imetoka, bye bye, kwa jina la Yesu. Na leo hii yupo Yesu jioni ya leo kwenye madhabahu hii ya habari maalum. Na Yesu hana umbali, huko Kigoma, huko Sumbawanga, huko Singida, huko hapa hapa Dar es Salaam. Yesu hana umbali. Kinachotakiwa imani, uwe na imani. Mimi nitakapokwenda kuomba, Yesu anakwenda kufanya jambo jipya juu ya maisha yako na historia yako inakwenda kubadilika. Ni wakati wako mzuri sasa. Unaweza ukapiga simu yako. Unaweza ukapiga simu yako, hizo simu zinazopita chini ya runinga hapo, unaweza ukapiga simu yako na mimi niko tayari kupokea na nitakuombea. Haijalishi ni shida gani, haijalishi ni teso gani, haijalishi ni pito gani, Yesu anaweza mambo yote. Yesu anaweza mambo yote. Yesu anaweza mambo yote. Piga simu yako na mimi niko tayari kukuombea. Chochote ulichotamkiwa, iwe ni kwa mzazi wako, iwe ni kwa shangazi yako, iwe ni kwa mjomba wako, hayo maneno yanaweza kukufunga kama hutayabadilisha, kama hutayakanusha. Na leo hii niko tayari tukaombe pamoja kuyakanusha hayo maombi, maneno Waliokutamkia. Walikutamkia ukiwa mdogo mdogo, wengine walisema hautasoma, wengine walisema hautamaliza form 4, wengine walisema hautamaliza, hautaenda chuo, wengine walisema hautafanikiwa kwenye biashara yako, wengine walisema hautajenga nyumba, wengine walisema hautanunua gari. Nataka tukayakanusha hayo maneno, na Bwana atakufanya kuwa utakwenda kuinuliwa na kufanikiwa kwa jina la Yesu. Piga simu yako sasa, na mimi niko tayari kukuombea. Piga simu yako sasa, niko tayari kupokea na nitasikiliza shida yako na ninakwenda kukuombea kila teso linalokutesa kwenye maisha yako. Yesu anakwenda kukuweka huru kwa jina la Yesu. Piga simu yako, tuna dakika chache kama dakika 11 ili niende nikakuombee. Piga simu yako, piga simu yako ili niende nikakuombee. Yesu hana umbali. Hata kama uko nje ya nje, unanifuatilia kwa njia ya YouTube, nitakuombea huko huko na Yesu atakugusa kwa jina la Yesu. Yesu atakufungua kwa jina la Yesu. Yesu atakuweka huru kwa jina la Yesu. Na utakuwa mtu mwingine, hautakuwa wewe tena. Historia yako inakwenda kubadilika kwa jina la Yesu. Haleluya. Halo, halo.
Halo.
Naam, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, naitwa Pongezi.
Pongezi.
Nipo Dar sehemu iitwayo Segerea.
Okay, mtaa wa Segerea.
Mtaa Segerea. Nilikuwa naomba uniombee katika kazi yangu niweze kupandishwa mshahara.
Umekaa muda gani hujapandishwa mshahara?
Ina miezi miwili hapa sijapandishwa mshahara.
Tangia uajiriwe una miezi miwili.
Na miezi miwili. Pia naomba uniombee familia yangu inakaa na ugonjwa ugonjwa kila muda. Naomba uniombee familia yangu iweze kupona, wako Kagera.
Oh.
Wanaugua, wadogo zangu wanaugua, mamangu anaugua mguu. Alafu pia naomba uniombee babangu na mamangu waweze kurudiana, tuna shida kubwa.
Oh. Amina.
Naomba maombi kutoka kwako.
Amina, amina.
Na nina imani ukiniombea kweli nitapokea na itatendeka, hakuna jambo linalomshinda Mungu.
Bwana anakwenda kufanya jambo jipya juu yako jioni ya leo. Na kitu ninacho,
Nilikuwa hapa nawatazama hapa kwenye TV nikasema ngoja nipige.
yes, mnafanya jambo la maana sana. Kitu ninachoweza kukushauri ni kwamba una miezi miwili kazini.
Nina miezi miwili hapa Dar es Salaam nimefika na sijapandishwa mshahara wangu.
Sawa.
Nilikuwa nikimwomba Mungu kwa Mungu aweze kunitendea.
Sawa, sikiliza sasa ushauri. Miezi miwili, mara nyingi sana unafanya kazi kwenye kampuni, mtu binafsi, mashirika.
Kwenye kampuni.
Sasa makampuni huwa wanamtazamia yule mfanyakazi kwa muda wa miezi mitatu.
Sio kampuni, nafanya kazi za ndani.
Oh, sawa. Hata watu wa ndani, hata kazi za ndani huwa wanatazamia mtu baada ya miezi mitatu, wanaangalia utendaji wako wa kazi. Kwa hiyo mimi ninachoweza kukufundisha, hebu fanya kazi kwa uaminifu katika hii miezi mitatu.
Sawa.
Bwana anakwenda kukuinua kwa jina la Yesu. Sawa, Mungu ni wa utaratibu.
Sawa, asante. Shukuru Mungu.
Mungu ni wa utaratibu na Mungu ni wa kanuni. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo fanya kazi kwa uaminifu, usionekane unakosa katikati ya miezi mitatu. Lisitokee kosa lolote.
Sawa.
Mungu atakuinua tu kwa jina la Yesu. Haya, weka mkono wako kwenye kifua nikakuombee.
Sawa.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, Mungu uliye mwaminifu, tumejifunza jioni ya leo kwako kuna pumziko. Na mtoto wako huyu yuko kazini, amefanya kazi ni miezi miwili tangia ameanza kazi. Baba, ninaomba ukampe kibali. Ninaomba achilia neema na kibali juu yake. Itakapofika miezi mitatu akaongezewe mishahara kwa jina la Yesu. Itakapofika miezi mitatu akaongezewe mshahara. Ninaachilia kibali mahali pale alipo. Ninaachilia neema na ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Roho ya umaskini, roho ya ufukara haina nafasi juu yake. Ninawainua ndugu zake mikononi mwako.
Ninawaleta wazazi wake walioachana. Yesu, ninaachilia neema ya kurudiana. Roho ya mafarakano, roho ya talaka ninaikataa na kuivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Achia familia ile. Roho ya magonjwa inayotesa familia hii ninaing'oa na kuiharibu, ianze kuondoka. Roho ya magonjwa ianze kuondoka. Roho ya laana ianze kuondoka. Roho ya mikosi ianze kuondoka kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninaachilia ulinzi na kibali, ninaachilia neema ya uzima, ninaachilia neema ya uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, naomba na kushukuru. Amen.
Amina.
Amen. Utasevu namba yangu kama inapita hapo, namba zangu mwisho 35, utanipigia baadaye, tunaweza tukaongea vizuri nikakupa ushauri.
Sawa, asante.
Amen. Mungu akubariki sana.
Haya.
Asante. Basi karibu pia, tunaendelea kupokea simu. Tuna dakika 6 za kupokea simu, tuna dakika 6. Piga simu yako na mimi niko tayari kukuombea. Piga simu yako na mimi niko tayari kukusikiliza na ninakwenda kukuombea kwa jina la Yesu. Una mateso gani? Yesu anasema kwake liko pumziko. Kwake liko pumziko. Yesu anataka akupumzishe jioni ya leo. Una magonjwa, una laana, una hali ya kukataliwa. Yeye anasema peleka shida yake kwake, ataleta pumziko ndani ya maisha yako. Karibu, piga simu yako na mimi niko tayari kukupokea na nitakuombea. Karibu unayenifuatilia, piga simu yako, nitakwenda kukuombea na Bwana atakuweka huru kweli kweli. Hallelujah. Yes. Piga simu yako, tuna dakika 5 za kumaliza kipindi chetu. Piga simu yako ili nikakuombee. Unasumbuliwa na nini? Unasumbuliwa na magonjwa, unasumbuliwa na laana, unasumbuliwa na balaa na mikosi. Yesu yuko tayari kukuweka huru kweli kweli. Piga simu yako na mimi niko tayari kukuombea. Hallelujah. Piga simu yako, niko tayari kukuombea. Yes. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na mizigo na wenye kulemewa, anasema kwake liko pumziko. Yeye anakwenda kukupumzisha jioni ya leo kwa jina la Yesu. Halo.
Halo.
Bwana asifiwe.
Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Naitwa Grace kutoka Arusha.
Grace, unasumbuliwa na nini?
Ninasumbuliwa na matatizo ya yaani sipati wachumba, na wakija wachumba nikimwomba Mungu nipate wachumba na wakuja wachumba wazee.
Unapata wazee waliokuzidi umri.
Yaani wale wana umri mkubwa.
Wewe una miaka mingapi mwanangu?
Ndio, mimi na miaka 21.
Una miaka 21.
Ndio.
Na umeokoka
Ndio, nampenda Yesu.
na umejituza katika ubinti wako wote, hujawahi kujichezea.
Hapana.
Hujawahi kuchezea ubinti wako.
Hapana, naweza sema tu nilibahatika kupata mtoto mmoja.
Ulishazaa.
Ndio.
Amina. Maadamu umeokoka, Mungu atakupa mtu wa kufanana na wewe kwa jina la Yesu.
Asante.
Hatakupa wazee, atakupa watu mnaolingana, umri unao haupishani sana. Basi nakwenda kukuombea na Bwana anakwenda kupa mtu sahihi.
Asante.
Hebu weka mkono wako kwenye kifua.
Haya.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, Mungu uliye mwaminifu, namleta mama huyu aliyoko kule Arusha. Anahitaji mume sahihi, anahitaji mume wa kufanana naye. Ninasimama kinyume na roho zote za giza, mapepo ya kila aina, vifungo vya kutokuolewa, vifungo vya kutokuolewa, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake.
Toka, achia maisha yake. Wamemvisha sura ya kizee, na ndio maana wanaokuja ni wazee. Wamemvisha sura ya kizee, na ndio maana wanaomchumbia ni wazee. Ninalivua hilo vazi waliomvisha, ninaivua hiyo sura waliomvisha ya kizee kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninafungulia neema. Baba, ninafungulia kibali. Kuanzia sasa akaanze kuwapata wachumba wazuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Mungu aliye mwaminifu, mwaka huu kabla hujaisha anakwenda kutangaza uchumba katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Amen. Mungu akubariki. Wewe jituze tu kwa Bwana Yesu, hiyo imeshapita. Bwana anakwenda kukupa mume mzuri.
Aya, asante.
Haya, asante.
Amina.
Amen. Piga simu yako, tuna dakika moja. Piga simu yako nikapokee. Halo, halo. Halo.
Halo.
Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi nimepotea namba. Nampigia mchungaji hapo kwenye kipindi habari maalum.
Wewe?
Sasa nahisi tena anayepokea ni mwingine tena si yeye.
Mimi nakusikia, niko kwenye kipindi kama unavyoniona, hujakosea. Eleza shida yako nikuombee.
Hapana, mbona anaongea na mtu mwingine?
Kwani hiyo simu inaingia laini mbili mbili?
Au nielewa. Ndio.
Haya, wewe taja hitaji lako nikuombee.
Ndio, mimi na shida ya yaani na nikiwa nikimwomba Mungu nipate mume, wanakuja wengine, yani wanakuja ambaye ni tofauti, anakuja kijana ambaye labda ni mlevi, labda ni yani hajaokoka, wanakuja watu wazima kuliko hata mimi, yani sijui kwa nini.
Okay. Na wewe umeokoka?
Ndio. Ndio, nimeokoka.
Umeokoka?
Ndio, nimeokoka, nipo kanisa la TAG.
Oh, barikiwe sana.
Amen.
Sasa huwa kuna roho za kukataliwa, yani wanakuvisha vazi, wanakuvisha hiyo sura. Yaani unavyoonekana, unaonekana kama unafanana nao.
Ndio.
Yaani unaonekana na wewe kama mlevi mlevi, mtu wa kilabu kilabu, mtu wa madisco, na ndio maana unakuja unaona wanakuja watu tofauti na vile ulivyo. Kwa hiyo huwa wanavisha ile sura inayowaonesha kwamba wewe unafanana na wale watu. Sasa nakwenda kulivua hilo vazi, nakwenda kuvua hiyo sura, na Bwana anakwenda kukupa mume sahihi kwa jina la Yesu.
Amina.
Weka mkono wako kwenye kifua. Unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, Mungu uliye mwaminifu, ninamleta Angel mikononi mwako kwa mamlaka ulionipa. Ninasimama kinyume na kila vazi alilovishwa Angel. Hiyo sura aliyovishwa sio ya kwake. Ninaivua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka! Naivua hiyo sura, naivua hiyo sura, hiyo sura waliokuvisha, hiyo sura uliovishwa na majini na wachawi, ili usipate mtu sahihi wa kufanana na wewe. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninavua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Naivua hiyo sura, naivua hiyo sura, naivua hiyo sura kwa jina la Yesu. Na Bwana akakupe mtu sahihi, akakupe mtu wa kufanana na wewe, akakupe mtu wa kufanana na wewe. Pokea kuanzia sasa, ni katika jina la Yesu. Na mwaka huu kabla hujaisha, unakwenda kutangaza uchumba kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Jitunze tu mwanangu Angel, Mungu ameshasikia, anakwenda kukupa mme mwaka huu.
Amen.
Mungu akubariki. Na unaweza ukachukua namba yangu, namba zangu hizo zinazoishia 35, na nitaendelea kukuombea.
Amina.
Amen. Mungu akubariki. Amen. Basi nipokee simu yangu ya mwisho, nipokee simu ya mwisho alafu nikamalize kipindi. Nipokee simu yangu ya mwisho nikamalize kipindi. Halo, halo. Halo. Halo, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Halo, mimi naitwa Angela. Halo.
Ongea, ongea, muda wetu umeisha.
Naitwa Angela natoka Kunduchi.
Kunduchi, ndio. Karibu Angela.
Nilikuwa naomba uniombee naumwe na presha na kisukari.
Una pressure na kisukari. Ni muda gani?
Sasa hivi nina miaka 2.
Miaka 2.
Yesu anaweza kukuondoa. Huo ni mzigo uliobebeshwa. Yesu anakwenda kuutua huo mzigo kwa jina la Yesu. Weka mkono wako kwenye kifua.
Amina.
Weka mkono wako kwenye kifua.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu, ninamleta Angel aliyoko kule Kunduchi. Anasumbuliwa na kisukari, anasumbuliwa na presha. Wewe pepo kisukari, wewe pepo presha, ninakuondoa sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka! Huna mamlaka, huna nafasi. Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu na Mungu anaishi ndani yake. Wewe huna nafasi tena. Ninakuondoa kwenye huu mwili wa Angel, ninakuondoa kwenye nafsi ya Angel, ninakuondoa kwenye ufahamu wa Angel. Wewe pepo la kisukari, huo ni uongo, ondoka. Hicho kisukari bandia, hicho kisukari bandia, hiyo presha bandia, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa. Kisukari kimeondoka, presha imeondoka. Yesu ameondoa huo mzigo kuanzia sasa. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen.
Amen.
Mungu akubariki sana. Unaweza ukachukua namba yangu hiyo hapo Kunduchi na kwetu Goba sio mbali, unaweza ukatembelea hapo Goba na tukafanya maombi na maombezi zaidi, na nikaongea na wewe kwa mapana na marefu.
Haya, asante.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Basi ndugu mtazamaji na msikilizaji, muda wetu umeisha hapa studio. Unaweza ukachukua simu yangu na ukanipigia baada ya kutoka mahali hapa. Nitaendelea kukuombea na nitakusikiliza, nitakuombea. Mungu akubariki sana wewe niliyokuombea, hata ambaye hujabahatika kuombewa, amini tu Yesu ameshatenda. Ile kiu na shauku ulitamani kupiga simu, lakini ukipata nafasi, Mungu ameangalia imani yako, ameangalia moyo wako. Mungu akubariki. Shalom, shalom.